Unakutana na mtoto bana, ukimwangalia huku juu mtoto mwembamba Alafu ukienda kumwangalia huku chini, ndio kuna watoto kweli wamepewa, lakini hizi baraka bana zimezidi kipimo.
Mm. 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 Mm.
Mtoto kumpata hapana bana, hapa kuna kazi. Yamekuja ndo ule amekwenda hivi bana.
Shangaa magunia yanapeleka wapi?
Kumbe.
Tembea bana, nakutana na watoto bana, ukimwangalia ni mweupe.
Yeah.
O, ni kama mweusi. Oli mumali, oli mubesemu, olitaa oliye.
Gani tena? Na pia bana Mutala hayajaishi hapo.
Eh. Mm.
Nasikia pia bana jamaa ati virginity, ubikra.
Mm. Mm. Nimesikia sana.
Ati kuna dawa sijui sabuni, sijui kemikali ati za kurejesha ubikra.
Mm. Maji ya uzima.
Imagine. Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma kama kawaida na mwenzangu.
Mm-hmm. Mtala the Voice.
Kaka vipi bana?
Ah, freshi.
Mtoto akiwa mdundo tu yani.
Ah, mdundo freshi.
Wiki inakuendeaje bana?
Ah, zuri lakini sifurahii.
Mbona tena?
Unajua natembea bana, nakutana na watoto bana, ukimwangalia ni mweupe.
Yeah.
O, ni kama mweusi. Oli mumali, oli mubesemu, olitaa oliye.
Yaani rangi haieleweki. So leo katika podi, kwa sababu nikutana na hao wanawake kama hao, tunazungumzia baadhi ya vitu ama kemikali, dawa, mbinu ambazo wanawake wanatumia kubadilisha viungo na sehemu zao.
Mm.
Kuna hata wana vitu vya kuchubua rangi, kubadilisha rangi hizo, hivyo mmejua na athari zake pia mnazifahamu.
Mhm. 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 Mm.
Mnasikia kuna athari kubwa sana za watu kujaribu kuchubua ngozi yako ili uwe mweupe, na sijui kwa nini mbona watu wakubali kuwa
Mm. Ndio unajua sasa mimi hata hivi majuzi bana, nimeenda sehemu fulani, kakutana na mtoto fulani hivi. Ah, juu kana kama Mhispania mtoto mzee. Chini. Ah, sipati dhamira kamili. Oh, pale nikaanza kumpigia pole. Nikasema, pole bana, uliungua.
Kumbe mtoto alichubua uso, uso unapendeza laini kweli hivi, alafu unakuja polepole hivi pale kwenye shingo unaanza kuona kuna rangi mbili hivi kidogo, nashangaa bana
Chuba. Mm, mm. Kidogo shangaa huogi nini. Alafu mguu sasa una vitu vinabadilika.
basi sasa mguu sasa ndio unakuanga sell out kwanza kwenye magoti
Kafikiri ganda la mhogo.
mambo yamebadilika. So kuna wanawake na kando na bleaching, huu uchubuzi wa ngozi, kuna vitu vingine ambavyo nimegundua wanawake pia ati wanapiga wanafanya kubadilisha wanavyoonekana.
Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Apparently Bwana Mutala, kuna dawa ambazo watu wanatumia for hip enlargement.
Mm.
Mwanamke hajatosheka na ungo lake, sasa kwenye hips huku naambiwa kuna vitu anapatiwa patiwa dawa dawa za kumeza ama vitu vya kupakapaka ati hips zifanye nini ziwe kubwa.
Hey. Mm. Mm. Hey. Ziwe nzuri.
Sasa bana, wiki iliyopita nimefanya story fulani hivi, kuna mwanadada alipatiwa tembe hizo za hip enlargement.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa bana, alivyoenda kuzitumia hip moja ndo ilikuwa, hii nyingine ikakataa.
Mm. Ah, ikakataa ikadhoofika.
Sasa mtoto bana anatembea kama mlemavu, ukimwangalia hivi
Mm. Ah, ndio hata mimi nilikuwa nashangaa mwingine, kwani umeka handbag kwa mfuko?
basi inakuwa hivyo bana. Sasa mtoto kama mlemavu hivi, sasa bana anakwenda pale, nafikiri sio kwenda ni sehemu na Nairobi inajulikana, kuna sehemu pale kichochoroni inafahamika, sitaki kwanza kujipata mashakani kuitaja, but unakwenda pale
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Unaogopa kusema River Road?
unapatiwa mkorogo wako wa kitu unachotaka, alafu sasa wewe unakwenda huko unaanza kufanya vitu hivyo ambavyo umeambiwa ufanye.
Eh. Mm.
Sasa huyu mwanadada apparently ati hakutumia alivyoambiwa kuitumia hii tembe.
Mhm. Ah, alitaka kuharakisha.
So alikwenda huko alipata mwanadada kwenda huko akapata mtoto wa kike msichana tu.
Mm. Mm.
Sasa bana, aliyekupa hizo dawa hayupo, basi itabidi ungoje aje.
Mm. Mm.
Lakini tunavyosema hivyo mtoto mlemavu, hip moja ndio inazidi kuwa tena kwenda akivalia nguo sasa, sijui itabidi imeenda kutobolewa ishono iongezwe hicho.
Mm. Mm.
I don't know how that will work out, but kuna watu wamepata matatizo mengi pia kando tu
Yaani huko juu mlima Sayuni.
alafu kwenda chini basi bonde la ufa inakuwa kazi hivi, alafu kawa Kavodo Hills.
Mm. Ah, Mount Sangalo.
Sasa hapa tena na pia bana Mutala hayajaishi hapo, nasikia pia bana jamaa ati virginity, ubikra, ati kuna dawa sijui sabuni sijui kemikali ati za kurejesha ubikra.
Eh. Mm. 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 Nimesikia sana. Mm. Maji ya uzima.
Imagine sasa jamaa bana, wewe kama ushatobokewa sasa inakuwaje tena hata wataka imagine jamaa ati virginity restoration.
Haya ni bwawa, ni bwawa. Mm.
Jamaa umepatiwa sabuni fulani hivi ati inalimu sijui nini, ati unaitumia unapaka sijui alafu kinajibana tena. Kinajibania nani?
Lakini kijifunika kabisa.
Mimi sijui bana. Watu wale wanawake vitu wanawake wanafanya huko nje bana. Yaani mimi nashangaa bana, naambiwa hivi vitu bana.
Mm.
Nashangaa naambia, wewe hujasikia wewe. Jamaa unaona mama zee hivi kweli. Sasa limejichubua ngozi hivyo unavyosema.
Eh.
Unajua ukijichubua hivi tena unaanza kuwa kama mkate.
Mm.
So kuna sehemu nyingine zinaanza kuwa na rangi
Mm.
Tofauti tofauti, weusi weusi.
Weusi weusi hivi, ukichomwa na jua hivi, ngozi inakaa kama ya mtoto mtoto hivi.
Mm. Mm.
Lakini mama ukiliangalia sura limekomaa vizuri. Jamaa kwenda huku chini bana.
Mm.
Limebanika bana, ntaiti. Kumbe mama bado nimetumia pia dawa za bana. Sasa mtoto dume akashangaa bana, hapa kuna nini?
Oh.
Bana.
Yani
Alafu ukianza kutumia kimoja hivi.
mm.
Jamaa unajua wale wafanyabiashara kushawishi.
Mm.
Ngozi sasa imeiva. Basi sasa ongeza hips.
Hips ndio hiyo.
Basi ushatengeza hips. Sasa fanya hivi bana.
Mm.
Bana huko chini sasa uwe kama msichana. Bana. Yanafanyika.
Alafu unajua sasa hiyo elasticity sasa iwe nzito. Alafu siku moja najua hivi hivi dawa inakuwa side effects.
Effect.
So ikikatika siku moja imekatika.
Kwenda hivyo bana.
Ndakwenda mwaga mkojo nakwambia.
Kazi bana jamaa. Wanafanya vitu hivi bila ufahamu hatari bana. Sasa bana, kando na hilo bwana Mutala, mara ngapi umetembea hivi mitaani ama kote hivi?
Eh. Mm, mhm.
Unakutana na mtoto bana.
Mm.
Ukimwangalia huku juu, mtoto mwembamba.
Mm.
Alafu ukienda kumwangalia huku chini, ndio kuna watoto kweli wamepewa.
Mm. Mm.
Lakini hizi baraka bana zimezidi kipimo. Mtoto kumpata hapana bana. Hapa kuna kazi. Yamekuja ndo ule amekwenda hivi bana.
Shangaa magunia yanapeleka wapi?
Kumbe apparently pia kuna dawa zile za kutengeza, za kuzidisha makalio yamezidishwa hivi.
Na unajua sasa shida, unajua zikiwa nzito sana nasikia mbio huwezi.
Sasa utakimbiaje bana?
So itahitaji doli kati ya mbio itahitaji wala friction, kwa sababu unajua friction inakuwaga moja tu.
Hapo kuna
It's either ukule mturai kwenda vibaya ndio upate friction.
hapana kwa kazi. Shaba, fanya nini bana? Jamani. Basi wanakwenda wanapewa hizi dawa. Sema bana wataka basi kuna injection.
Mm. Mm. Mm.
Piga moja katika kila cheek moja ya pili, basi.
Mm.
Zinatokea avocado hivi zinatoka umbo zuri hivi. Lakini tatizo ni kwamba wakati mwingine zinatibuka.
Mm. Ah.
Na umeona mara nyingi hata kwenye mitandao nimetazama mtu ametumia hizo injections hata anajaribu kuongeza makalio, alafu bana mambo yanakwenda vibaya.
Mm. Mhm. Mm.
Labda hormones zako ama mwili wako haupendani na hizo kemikali zinazotumiwa pale.
Hauendani. Mm.
Alafu mpata sehemu moja hasa madonda yanatoka makubwa hata anakupatia saratani. Madonda makubwa bana yamenyauka, yanatoa usaha hivi yani
Ah. Na unajua hiyo sehemu nasikia tukipata kidonda hakiponi.
nakwambia haiponi. Lakini sasa people are ready to risk it. Women are risking it ili kuzidisha tu kuwafurahisha wanaume.
Eh. Nimepasha.
Mimi hata basi kuliko kufanya hivi ya kujidunga hizi kemikali, basi afadhali wale wanatengeza maponchi yale wanayatia kwenye suruali zao alafu ionekane unayo.
Mm. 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 Lakini unajua tena hawatu hawajui. Unajua ukifanya tu mazoezi fresh, unajua hiyo ni muscle fulani hivi. Inajiunda. Mi najua watoto wenye walikosa lakini akifanya mazoezi.
Basi watu hawataki kazi ngumu bana. Kwanza stori za kazi hivi, kwanza kujichosha hivi ati nini. Mimi napigwa injection moja basi tako linatokea hivi. Sasa ndio hivyo.
Sasa unajua unatembea inaanza kwenda kama spring. Utashangaa, ni gani bana?
Compressor.
Ni gani?
Shika compressor.
Unafinya hivi.
Lakini mimi naona Bwana Mutala, yote haya ni kwa sababu ya pressure za sisi wanaume.
Mm. Mm. Mhm.
Tunawatia wanadada pressure. Alafu na vitu tunavyovutiwa navyo ndio vinafanya wanafanya hivi. Kama ni rangi tunataka wasichana wa light skin. Sasa jamaa tumewapeleka kuku bleach.
Mm.
Kama wasichana tunataka wenye hips, wale ukitembea naye kijijini watasema basi kweli mtoto wa mkosi ulikuja na mtu.
Lakini unajua saa zingine wacha nikwambie, saa zingine unajua kama mwanadada kitu kimoja ni kama tu mwanaume ama mtu yote. Kwanza ukishajikubali mwenyewe vile ulivyo, ushajikubali, umeambia saa mimi ni Yusuf niko hivi. That self confidence
So nijikubali mimi na kichwa changu kikubwa nijikubali hivyo.
hiyo self confidence inavutia mtu mwingine.
Kujiamini.
Confidence tu. Confidence tu.
Peke yake.
Unaniona mimi?
Nakuona.
Mimi confidence pekee, umeona vitu natembea navyo?
Jamaa anafanya. Mtoto magari makubwa. Tunakuja miondoko, majero zinakuja.
Confidence.
Mtoto renji.
Confidence. Hivyo.
Umejiamini yani.
Ukishajiamini pia mtu anakuamini. Kama hujiamini hakuna mtu atakuamini.
Because they believe what they see. Sasa kama hakipo basi hakipo na kwa kazi. Sasa wataka kusema ni kukosa confidence kunawafanya watu wanawake wafanye vitu kama hivi.
Yeah, confidence lako nini, self esteem yako, kama hujafurahia useme I'm beautiful, mimi niko hivi, nina mapungufu yangu na pia niko na strengths zangu.
Lakini basi.
Sasa una actually you actualize kabisa katika strengths zako.
But Mutala wanasema pia kuna influence ya media, haya mambo ya mitandao au maslahi queen ambao Katika vyombo vya habari kote wamejikwatua.
Mhm.
Juzi mmoja naona amejishaua akatoa nguo zote kabisa akapiga picha pale. Sasa watoto wadogo wakiona hivyo wa kike, basi nasema basi pia mimi kwa sababu sina kama lile nitakwenda kudungwa injection, pia mimi nitokewe kama lile. Rangi yangu si kama ile, pia mimi nitajichubua ili niwe na rangi kama na vitu kama hivyo.
Wajue vinaharibika baadaye. Wacha nikwambie, usidharau nazi.
Inafika wakati bana
Usidharau nazi kabisa.
mafuta nazi tu yani.
Usidharau nazi kwa sababu maembe ni ya msimu.
Nakuja hivi anakwisha hivi.
Yanakwisha. So usipaniki, wacha nikwambie.
Jamaa wanalia. Alafu bwana Mutala, apparently hivyo sio viungo pekee ambavyo wanawake wamekosa kuvivuruga. Apparently pia bana huko kwenye tomato za mbele pia jamaa wanazibadilisha.
Embe dodo, embe dodo limelala mchangani.
Nasikia jamaa amekwenda amebadilisha upa jamaa afanya upasuaji. My friend.
Mtu anaona mwingine ako na embe dodo, anaona vyangu ni vitunguu.
Asema hapana. Mapera. Sema hizi ni ndimu.
Sema hapana.
Hizi nabadilisha. So jamaa wanakwenda wenye pesa naambiwa wanakwenda upasuaji. Yanatolewa pale, yanatengezwa, yanaviringishwa na kuwa round sasa.
Kisha wenye coins wanaenda wapi?
Alafu wenye coin sasa ndio wanakwenda kutumia hizi mnavyosikia hizi. Usikia na jamaa alikuwa ananichekesha, bana wanawake ndio wajua ya mambo. Kuna mavazi siku hizi yametokea, zikusanye vizuri tu alafu zitie tu. Muonekano utakuwa ule ule. Anasema wanaume ni wapumbavu.
Inakupa msimamo imara.
Hivi bora tu umezitafuta, wewe inue tu kidogo, zipatie jeki kwa chini alafu ule mvuto utatokea kuliko kwenda kujifanya hivi jamaa umejidunga vitu vingine hivi alafu pale na wewe unaona hivi viungo ambavyo wanawake wanacheza cheza navyo na kuziwekea kemikali, these are actually the parts ambazo cancer inakuwa rahisi kwanza kumea.
Na ni delicate sana, delicate sana.
Delicate sasa angalia kaa titi, waanza kutia hizo chemical na nini bana.
Na nasikia inakuwa nyepesi sana.
Sana.
Na hii jua ya Nairobi ikirudi, naichoma, unakutana mtu anuka nyama ya mbuzi, unashangaa.
Itakuwa kazi siku moja inalipuka. Tuna tabia. Pia la mwisho bwana Mutala, apparently kuna mashini mpya anti-aging. Sijui kama umeona mashini fulani hivi inataka kama yaka kama jogofu hivi, inakaa kama fridge imelalishwa. Sasa wanaingia ndani wamejifunga, alafu sijui inatiwa kwenye stima.
Oh, ile inatumia laser.
Nafikiri sijui kama ni hiyo.
Laser ni ile ya nini ya uso ya kutumia laser. Alafu hii inakuanga something like a radio something, radioactive radio something, kuna jina zaitwa hivyo.
Mimi sijui inatumia nini, lakini nimeiona tu kwenye kumbi za mitandao ati mwanamke anaingia ndani, sasa shingo liko nje na kichwa, alafu inatiwa kwenye umeme pale.
Hiyo.
Sasa sijui inamtokotesha ngozi ama mwili ama, lakini naambiwa ati the net effect ni kumfanya aonekane mchanga.
Hiyo inatumia the same thing kama ile X-ray ama ni kitu gani?
Sasa sijui, ndio jamaa alikuwa anacheka akisema jamani, hiki kitu ambacho mnatumia hivi kifaa hiki, tuseme kiharibike katikati ya shughuli hizi, umefungiwa huko. Sema hapo njoo bana, mama nani amekoma kwa hii mashine.
Takuchuna vitu vingine.
Inakuchuna vibaya sana hii bana. Wanaume sisi tumejipenda tulivyo bana.
Ama ile circuit yake katike imekuchape shock proper.
Hatubadilishi vitu. Kupiga shock nyingine hapo, watoka hapo unataka kuwa sijui nini ushangae.
Na ile ingine unajua sasa inakuingiza. Hiyo kitu nadhani unajua. Sisi kama Waluhya tuna feel like kama ni kama imekuingiza kwa thermos.
Gari, which one is that? Kwa sababu tuko na experience na thermos.
Ushaiona watoto? Experience na thermos la chai. Bana mtoto wenyewe umeambiwa angalia thermos, unajua Waluhya, angalia thermos, unatingiza hivi kidogo, unajua chai imebaki kiasi gani.
Sasa.
Mpaka unajua kumesha hii ni vikombe nne.
Kiasi gani? Hii itatutosha.
Unaona sasa hiyo unajua ni kama mjinga. Angalia chai kwa thermos alafu unaingiza macho.
Hapa nakupiga kote.
Hiyo still inakuchapa.
Kumbuka kwamba podi zetu za kila siku zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na katika Facebook na pia kwenye akaunti za mwenzangu.
Utaingia Mtaalam Kosia The Voice katika pale Facebook, uingie Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube, Mtaalam Kosia pale Instagram, Mtaalam Kosia The Voice pale Twitter, naitwa Mtala The Voice.
Kumbuka podi hizi pia zinapatikana kama chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.